Kwa kweli mchezo nimeuona mzuri sana, vijana wetu wametimiza wajibu wao kisheria na wameonyesha namna gani wanaweza kupambana na timu yoyote bila hofu, bila woga, isipokuwa hawa wa Mbinu Mbinu FC ndio wanaotuharibia mpira na ubora wa mechi za Tanzania, na mwisho wa siku mpira wa Tanzania haufiki mbali, kwa sababu ile penalty ilikuwa sio penalty kihalali.
Simba.
Ukiangalia saa hajashika, hajafanya body expansion na alikuwa nje ya 18, lakini akapewa adhabu, tukajikuta wamepewa ile penalty. Sasa kama watu wale tunawaamini watuamulie, alafu mwisho wa siku wanaonekana kulalia maslahi mengine, hawatufai kuwa nao. Na waziri mwenye dhamana anatakiwa aangalie hili pia ili aweze kusaidia, na hili linafanyikaga tu kwa timu nyonge, na mwisho wa siku tunashindwa na sisi kutoboa. Lakini kiuhalisia Geita tuna malengo na malengo yatafika. Tulianza hivi msimu ulioisha na mkaona tulivyomaliza top 4 tulikuwepo, lakini hatukufika pia kwa namna nzuri, kwa sababu mengi yalitengenezwa. Mbeleko FC walipatikana, wana namna wa Mbinu Mbinu FC nao walikuwemo, lakini tulipambana kufikia malengo.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Geita kimecheza siku ya hivi leo, umekionaje? Kuna improvement yoyote ambayo inaonekana kwenye kikosi?
Kikosi improve yote nayoiona, kikosi kimeimarika sana tu, kimeimarika kwa namna yake sana tu. Sasa hivi tutapambana popote na kwa hali yoyote na kupata matokeo mazuri.
Kuna watu wanataka kufahamu kuhusiana na maendeleo labda ya uwanja wa Geita, sababu mechi nyingi amekuwa akicheza hapa CCM Kirumba, hasa mechi kubwa. Pengine kwa wakazi wa Geita, wakazi wa Mwanza, mnaendeleaje na maandalizi ya ujenzi wenu pale Geita?
Ujenzi unaendelea vizuri sana na nadhani itakuwa mechi ya mwisho kubwa kuchezewa hapa. Yes.
Kwa hiyo tutegemee mechi ya Simba pengine raundi ya pili itachezwa Geita.
Bila shaka tutarudi nyumbani. Tutarudi nyumbani na lazima turudi nyumbani kwetu. Na haya yanayoendelea hapa labda ni kwa sababu ya kuwa ugenini pia. Kwa hiyo tuna haki ya kila namna kurejesha mechi zote nyumbani na tutafanya hivyo na tutatekeleza.
Sawa, mchezo umemalizika leo, mnajipanga na mechi zingine. Mashabiki wa Geita Gold, pengine nini ambacho ungeweza kuwaambia sasa kulingana na mchezo leo umeshapoteza, kuna mechi zingine zinakuja?
Nadhani mashabiki wengi wa Geita Gold wanafahamu jinsi gani timu yao inapopambana, na wale ni mashabiki kweli kweli. Hauwezi kuwatoa kuwatenganisha wao na timu yao. Wanaamini katika process, wanaamini katika kufanya makosa na kujirekebisha na kwenda mbele, kwa sababu wanaiona timu yao ilivyomaliza na inavyoenda kumaliza. Lengo litafika tu, wala wasiwe na shida. Tutafika tunapopataka na wao watafurahia. Nafasi ya tatu kwetu sisi tunaiona bado ipo kwetu.
Mkurugenzi, shukrani sana.
Karibu.